Ni harakati ambazo huenda zikawa ni harakati za kutafuta ajira, harakati za kutafuta uongozi, lakini pia harakati za kusikilizwa katika jamii husika ambayo inawazunguka vijana hao.
Kama kilichotokea leo kuwaita pamoja katika hii Gender Festival TGNP kutimiza miaka 30, lakini tamasha la 15, aina ya harakati ambazo kwa vijana ukiangalia hata hapa tulipo ushiriki wa vijana ni mdogo sana, na vijana wengi wanaoshiriki hapa labda ni wale ambao wenye elimu kidogo, elimu kiasi, lakini wengi ambao wanakuwa wana elimu ya chini, ule utayari wa ushiriki wanakuwa hawana. Kwa nini wanakuwa hawana utayari wa ushiriki? Ni kwa sababu wengine wanahisi hichi kitu kinachoenda kutendeka kwao hakiwahusu, elimu haijawafikia. Na ili vijana waweze kushiriki, lazima kwanza kuwe kuna matangazo ya vitu vinavyoweza kuwavutia. Vijana wengi tunapenda burudani. So mtu ukimshawishi kwa burudani kwamba kuna burudani zitakuwepo, kuna vitu kadha wa kadha ambavyo yeye vinaweza vikamburudisha. Kwa hiyo moja kwa moja unaweza ukamvuta akapata elimu, akapata maarifa, akaongeza vitu vya ziada kichwani tofauti na alivyonavyo. Lakini ukitumia tu pointi zile za msingi, ukitumia ukiainisha vitu vya msingi kwamba kutakuwa na kitu hichi, tutaelimisha kuhusiana na ukatili na vitu vingine. Kwanza mtu mwingine anaanza kufikiri, ukatili mimi siwezi kufanyiwa ukatili. Ukatili ni kitu ambacho mimi hakinihusu. Yaani anachukulia yeye yuko mbali na kile kitu. Ni kuwavuta kwa burudani. Mimi nahisi ni hivyo.
Kwanza kutetea ndoa za utotoni, kuokoa ndoa za utotoni, kwa sababu naona wanafunzi wengi wanaacha shule kwa sababu ya ndoa za utotoni. Ni vizuri tukawafundisha watu, tukawaelimisha kuhusu ndoa za utotoni. Si vizuri kumkatisha mtu masomo yake kwa sababu ya ndoa. Watu wengi wanafanya hivyo.